Maana nakujua wewe tu.
Na sikio changu umeshaniangalia, naweza nikaondoka kazini, si ndio?
Sawa, unaweza kaenda.
Basi poa.
Bye.
Shoga yangu, hata usijali, ndo nimefika. Sawa.
Nakukubaligi hujawahi kufeli.
Nataka nikupeleke kwa mganga akutengenezee mambo yako ya
Mwanangu, mama yako nimekuja. Nimekukumbuka mwanangu.
Mke wangu, inatosha sasa, inatosha mke wangu. Hata uhuzunike vipi, ulie vipi, huwezi kuibadili historia ambayo imeshatokea.
Nimekukumbuka mwanangu mimi.
Tuangalie mbele mke wangu. Sawa? Sikii naongea maneno mimi. Kila siku nakwambia wewe unatoa uchafu kwenye kucha, unakula uchafu. Unisikie? Nenda kacheze kwanza.
Nisaidie kusuuza hapa.
Nampenda sana. Yaani kama unataka unione mimi mkorofi, guse lole.
Alafu vipi? Baadaye tutaenda gengeni tukatume
Jaki mke wangu.
Kila siku nakwambia toa uchafu kwenye kucha, utakula uchafu.
Odi.
Karibu. Karibuni.
Tumeongea kwenye simu, ulidai kuwa una shamba unauza.
Ndio, bila shaka kuna shamba naliuza, ndio maana tukawasiliana.
Ndio.
Kama vipi tunaweza tukatoka.
Basi sawa, haina shida. Tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Sawa, haina shida.
Basi sawa. Eti. Twende tukalione.
Maana
Hawa sio tukawacha.
ndio tunaondoka wewe na huyu. Sasa hivi sawa, haina shida.
Basi sawa. Jamani, ngoja tufike huko.
Basi sawa.
Haya, natukuta.
Haya, karibuni baadaye.
Mke wangu. Haya, mtatukuta.
Haya, karibuni tena.
Bye.
Basi sawa.
Sawa.
Nipate jina la kuigizia basi.
Nimeamua kuuza shamba langu.
Sawa sawa.
Sijashikiwa bastola wala panga. Nimeamua kuuza mimi mwenyewe.
Ni kweli kabisa. Hiyo ni mali yako.
Ndio. Tumefika?
Ndio, Bwana Ivan.
Sawa.
Hili ndio shamba ambalo nilikwambia naliuza.
Ndio.
Sijui uliangalie, maana shamba lenyewe ni zuri, kifupi ni zuri na linaivisha mazao.
Mimi naona kama nimekuja kununua shamba ni vyema tuwafiki mipaka, tuliangalie, tulizungukieni.
Naje?
Mbali bana.
Na matunda mengine yameiva humu ndani.
Na Cosmas Ivan, hili shamba umelionaje?
Naam. Shamba nimeliona vizuri, pia nimeliona na mke wangu. Eti si ndio mama?
Shamba liko vizuri sana.
Ndio. Kikubwa zaidi twende tu kwenye bei.
Sawa Bwana Cosmas. Hili shamba naliuza milioni 1.5 tu.
1.5 milioni.
Ndio Bwana Cosmas, kwa sababu hili shamba
Eti mke wangu,
Ameenda mbali sana.
utupunguzie bwana di.
hapana, hili shamba lina ubora, ndio maana nimetamka hiyo bei.
Mimi bwana sina maneno mengi. Mimi nakupa 1 milioni.
Hapana. Nipe 1,030,000 Bwana Cosmas tufanye biashara.
1,130,000. Hapo umelenga nini? Hela za mwenyekiti au?
Mwenyekiti pia na mashahidi.
Basi haina shida ya mwenyekiti, basi angalau nikupe 1,020,000.
Sasa Bwana Cosmas.
Naam.
Haina shida, tukati hapo hapo.
Sawa.
Biashara imeisha.
Basi sawa. Haina shida. Mimi nafikiri twende kwa mwenyekiti. Mimi nafikiri kikubwa zaidi hapo tuandike tu makubaliano tuliyokubaliana huko.
Sawa sawa.
Tumekubaliana kiasi cha shilingi 1,020,000.
Kweli unaitwa nani?
Bwana D Joseph. Usisahau babu yangu Mlingoti.
Ni vijana bana.
Amemkumbuka babu yake.
Hapa tunaandika wewe, tunaandika mama.
Mimi ndio mnunuzi.
Sawa sawa.
Cosmas Ivan.
Sawa.
Saidi.
Unaitwa Saidi nani?
Sefu.
Saidi Sefu.
Sefu.
Hapa hapo upande wako bwana.
Ndio.
Tunataka mashahidi.
Upande wa mashahidi andika mama anaitwa Laurencia Cosmas.
Laurencia Cosmas. Sasa hapa Raiba. Ndio.
Mwenyekiti.
Sasa hapa ukiwa uweke hapa saini yako. Saini hapa. Sisi ndio muuzaji.
Ndio, mimi ndio muuzaji. Boss.
Saini yako hapa. Saini zenu mbona ni kama za Kituruki hizi?
Hamna. Unajua tena si wazungu.
Saini. Sasa bwana
Nimekukumbusha. Mimi ningependa
Sasa samahani kidogo bwana. Naulizia njia.
Njia kwenda wapi bwana?
Njia hapa naenda nani?
Njia kutoka kule.
Sasa mbona hii nayo inachanganya alafu nipite wapi sasa? Samahani kidogo, nisaidie kwa sababu.
Nini mabrasa? Mzigo gani? Mzigo gani bro? Mzigo gani? Sasa tulia basi. Mzigo gani? Oh, mzigo gani? Mamake achia. Oh, achia. Tulia. Oh, tulia bro. Watu. Tulia. Oh, neno, oh, ni chumba tu. Familia yangu hiyo. Sasa usimdhuru mtoto wangu blaza. Kaka. Achana familia yangu kabisa. Usifanye chochote familia yangu.
Rudi nyuma. Weka hapo basi, rudi nyuma. Weka chini. Weka chini. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Weka mzigo, weka nyuma. Nakupasua ubongo kweli. Weka mzigo chini. Weka chini basi. Haya, geuka, geuka nyuma. Geuka nyuma. Simama chini. Simama chini.
Vizuri familia yangu. Shika chini. Sio bongo. Jikaze, jikaze. Sani, jikaze, jikaze. Ah, utela Lauren. Lauren, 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 amka hujafa. Lauren, Lauren, hujafa. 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 Lauren.
Rafiki zangu, hivi mnajua yule mtoto amekufa kifo cha kutatanisha?
Yaani mpaka mimi mama yake namuonea huruma.
Jamani, fanyia haraka twende msibani.
Tuzungukieni huku nyuma.
Basi sawa.
Mungu mwanangu. Kwa nini asinichukue mimi? Mwanangu. Mwanangu mimi.
Jamani wakina mama tusikizaneni. Mnisikilize kidogo wakina mama. Jamani wakina baba, sasa huu ndo muda wa sasa hivi wa kwenda, tunaenda malaroni kumstiri mwenzetu. Sawa jamani? Wakina mama tunatakiwa tuongozane pamoja twende malaroni tukawastiri ndugu zetu.
Ndio.
Sawa?
Mwenyewe hapa ni wewe, namkuta mama kashanuna. Hapa ni wai.
Mume wangu huyo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo shemeji.
Mume wangu huyo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mume wangu za saizi.
Mke wangu. Nzuri.
Za utokapo.
Nzuri mke wangu. Sijui ujambo.
Mimi sijambo, unaelekea wapi?
Naelekea kijiweni mara moja, si unajua tena kucheza bao.
Ah, kukutana Haya, okay sawa. Lakini nilikuwa nataka jioni unipeleke kwenye kaburi la mwanangu.
Sawa mke wangu, haina shida kwa sababu nakupenda. Haina shida, sawa?
Sawa.
Mimi naenda hivi kwenye bao mara moja, jioni nikute chakula kizuri na nitakupeleka kwa mwanao, sawa?
Basi sawa, usichelewe kurudi.
Sawa.
Ananiweza. Nakuachia siti mnyoroshe.
Sipendi mimi maneno ya kijiweni sana. Weka goma tutembee.
Kweli? Yaani brother D, hapa lazima nikupige bao.
Poa. Piga kete.
Hebu mpige matatu.
Shabiki yenu huyu au mimi?
Mimi nipo upande wa huyu bana.
Sawa, sawa, tuangalie.
Haya.
Twende.
Zima hili game zombie.
Tulia basi, mbona maneno mengi? Tulia tusukume kete tuone nani anapigwa.
Shaliwa moja, shaliwa ndugu yangu.
Cheza basi.
Chezeni, chezeni, chezeni.
Acha maneno, maneno mengi ya nini?
Shaliwa mbili brother.
Cheza, sukuma kete, sitaki maneno ya vijiweni.
Okay?
Ndio maana mimi sipendi kucheza na watoto kwa sababu mambo mengi. Unasukuma kete kidogo tu maneno mengi ya nini sasa?
Cheza kete, cheza kete.
Wa mwanangu unachezeje mbona hadi unacheza na kete za mshikaji?
Bado hujanishinda. Ah, brother, rudisha kwangu hii. Una mawazo gani?
Mwanangu una wengeni.
Una mawazo gani brother?
Sorry, sorry kaka.
Ah, kawaida hiyo.
Ashachanganyikiwa huyu. Huyu mbona anapiga pa? Wewe nishakwambia huwezi kufunga wewe.
Kama amelewa.
Cheza kete brother, mbona umekaa hivyo tena?
Wa vipi?
Wa wedi.
Poa vipi?
Mbona kaa hivyo ndugu yangu, una mawazo gani?
Shambia sina mawazo, achana na mimi, mbona mnielewi?
Kivipi?
Achana na mimi bana.
Brother D, nakueje tena? Umepata na nini wewe?
Oa, mbona kama ugomvi mwanangu?
Wedi. Jamani.
Watu wengine nuku tu mwanangu, wakuja kutuharibia tu hapa game.
Huyu kapata na nini? Na mimi nashangaa. Ah. Jamani, tuendelee hapa na game.
Huyu anaweza akawa na mawazo huyu.
Yaani vitu vingine bana.
Wengine yani mwanangu kama mkosto, wakuja kutuharibia hapa game alafu anatuletea mazingzongo ambayo tuelewi kabisa.
Ah, yani. Kwani kuna tatizo?
Amekuja hapa anajitamba.
Kaka jikaze, jikaze tu. Tukaze.
Sogezeni huku. Ubebe huu mguu.
Jikaze. Taratibu taratibu. Kaka pole pole. Msogeze huko juu. Sogezeni huko.
Pikipiki. Amepata ajali huko kijiweni.
Ajali nini?
Ajali ya pikipiki.
Ya pikipiki.
Ndio.
Aha, mmechukua PS3?
Ah, tushachukua PS ndio maana ndio.
Mnayo? Aha. Sawa. Watu mhudumie, alafu mambo mengine yatafanyika baadaye.
Haya dokta, tusaidie.
Sawa, haina shida. Naomba ukae upande wa huko hivi.
Haya dokta.
Basi mgonjwa, pole sana, pole sana mzee.
Kaka jikaze, jikaze utapona.
Jitahidi.
Jikaze bwana D, jikaze tu.
Usishike hapo, tulia. Sio mguu.
Jamani, nini tena kwani kuna nini? Kaka ukagongwa na pikipiki. Wifi! Wewe wifi! Kuna nini? Ah, eti kaka kagongwa. Kaka!
Nyanyueni kwa
Pole kaka, utapona. Shemeji pole. Mungu wangu. Kaka.
Kaka D, jikaze utapona tu.
Kengwele lumashi.
Sawa, utapona tu lakini. Shem.
Niambie shemeji yangu.
Pole kwa aliyomfika mume wako.
Asante shemeji.
Labda tu kitu kingine ni kwamba dokta amesema kuwa huyu mgonjwa hapaswi kuoga mpaka pale majeraha yake atakapoanza kupona. Na akitaka kuoga unamfunga sehemu ambazo zina majeraha sawa, maana maji yakigusa pale kuna uwezekano mkubwa wa kwenda kuharibika vile vidonda.
Mimi nimechoka isi.
Utakuwa makini shemeji yangu kuhusu kwenye maji.
Pole, maana majanga yamekuandama kwenye familia yako.
Sijui tu kwa nini ni mimi tu. Ila nashukuru Mungu kwa sababu mashemeji zangu mko na mimi bega kwa bega.
Pole sana shemeji. Usikate tamaa, usikate tamaa, jipe moyo.
Poa shemu.
Shemeji huyo.
Ah, niambie shemu wangu.
Shemeji mambo.
Poa vipi shemu?
Vipi hali ya Brother D, anaendeleaje?
Hali yake kidogo ina uafadhali. Nzuri. Hapa penyewe natoka hivi kuchukua hizi dawa za mitishamba.
Ah, kumbe hizi dawa.
Eh, kwa ajili ya kumkandakanda.
Atapona tu shemeji.
Eti, shem.
Niambie shemu.
Kwanza ningependa kutoa pole kwa aliyomkuta mume wako. Mimi nadhani tupo tunaelekea huku, baadaye tutarudi kuja kumwona mume wako.
Basi sawa, sisi mtatukuta tu huko shemeji.
Kwambie brother tunamsalimia sana na tunampenda sana kaka yetu.
Sawa, ngoja mimi nimwahi, maki nimemwacha amelala. Si unajua tena mgonjwa.
Basi sawa shemu. Kwa kurudi lazima tutapita hapa.
Basi sawa.
Sana sana huku, ila huku hamna. Wewe huku huku.
Basi tumalizie ya.
Mke wangu.
Jamani, ndio kelele zote hizo hadi na majirani wasikie jamani. Tunamalizia.
Mke wangu inauma. Leka gashi. Yule ni minya.
Basi sawa. Vipi usoni?
Mke wangu. Nasi bandage hii ya usoni inabidi tuitoe tu kwa sababu sasa hivi najisikia vizuri usoni. Labda mguu tu ndo unazidi kunisumbua.
Kwa sasa hivi maumivu usoni hamna kabisa.
Yamepungua.
Kichwa hakiumi.
Mara moja moja.
Basi leta
Mke wangu.
niambie mume wangu.
Yaani kiufupi nakushukuru sana. Katika maisha yangu nimepata mwanamke ambaye ananijali, ananisikiliza kwenye shida na raha, yupo na mimi.
Usijali.
Kwa sababu najiuliza kwa hali yangu ilivyokuwa, sijui ningekuwa mwenyewe, yani sijui ingekuwaje. Yani hata sielewi.
Usijali, ndo kazi yangu.
Nakushukuru sana.
Sawa.
Yaani kutoka mamangu ni wewe.
Umeanza masiala yako.
Kweli tena.
Basi sawa, mimi ngoja nikamwage haya. Jamani mashemeji zangu, karibuni sana.
Asante sana shemeji yetu.
Abeja sana shemeji.
Jisikieni amani.
Kweli kweli. Ah, shem.
Niambie shemeji.
Kama tulivyokuambia kula asubuhi kwa tunakuja kumuona rafiki yetu.
Ndio nilimwambia.
Ah, ndio tumekuja kumuona sasa, sijui anaendeleaje.
Bayanda wane banguzu.
Naam kaka.
Yege nshikaji bise.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kiufupi najisikia furaha kuwa na marafiki kama nyinyi.
Kweli.
Asante.
Alafu pia acha nimpe maua mke wangu. Nampenda sana. Na yani kiufupi ananijali sana.
Hata sisi tunaona kaka.
Umeona?
Eh.
Sasa na nyie inabidi muoe.
Mwanangu, mama yako nimekuja. Nimekukumbuka mwanangu.
Mke wangu inatosha sasa, inatosha mke wangu. Hata uhuzunike vipi, ulie vipi, huwezi kuibadili historia ambayo imeshatokea.
Nimekukumbuka mwanangu mimi.
Tuangalie mbele mke wangu. Sawa? Siki naongea maneno mimi nilikuwa simpendi mwanangu, lakini naumia ila najikaza kiume mke wangu.
Mwanangu mimi.
Inatosha mke wangu. Inatosha.
Mwanangu.
Inatosha mke wangu.
Mungu, kama kweli mwanangu amekufa kwa mapenzi yako,
Mke wangu, namkufuru Mungu. Namkufuru Mungu.
naomba apumzike kwa amani.
Kila binadamu ambaye pua yake imeangalia chini lazima tu aonje mauti.
Ile kama kuna mkono wa mtu, basi Mungu naomba nguvu za kupambana niweze kulipiza kisasi.
Basi inatosha mke wangu.
Kama sio mimi, basi mume wangu. Mwanangu. Mwanangu mimi.
Inatosha mke wangu.
Mwanangu.
Wangu, msiniogope. Mimi nimerudi kulipiza kisasi.
Nani? Nani? Nani ni wewe?
Saidi, Saidi, Saidi.
Nasema.
Nataka kuishi. Sema ukweli.
Mtaalamu Ngoda, nimekuja kwako kwa tatizo moja.
Hamna shida. Hapa ndo umefika.
Sawa. Kuna mtoto ananisumbua sana.
Mtoto?
Ndio.
Katoto kadogo au kakubwa au kamtu kazima zima?
Mtoto mdogo. Nimekuja kwako nipatie dawa nimpoteze kabisa, aache kunisumbua.
Hapa ndo umefika, hamna wasiwasi. Sawa
Sawa mganga.
Sawa.
Nilikwambia useme. Nilikwambia useme ukweli. Sema. Sasa leo ndo kuna kukwambia. Na wewe nilikwambia usimsaidie. Msaidie.
Sonia.
Be.
Mambo.
Safi boss, karibu.
Asante. Naona leo unafanya usafi mwenyewe.
Irene alitoa taarifa kwamba leo atachelewa kazini.
Ametoa taarifa.
Ndio.
Basi mimi nipo ofisini.
Sawa boss, karibu. Bosi. Bosi.
Sonia.
Be.
Niambie.
Bosi. Zile kazi ulizoniachia jana, kuna hii tayari nimeshamaliza. Na hii
Tulia.
Nayo, kwa hiyo utaangalia kama kuna tatizo bosi, tutarekebisha.
Alafu Sonia, kuna kazi ile ililetwa ya mahafali.
Be. Aha.
Maliza.
Jana nilijaribu kuipitia, sijamalizia bado kidogo.
Sawa, wewe liache nilikagua afu nitakuita.
Sawa bosi.
Halo. Safi kaka, niambie. Ah, nipo hapa hivi FM. Ndio. Mm. Ah. Sasa kaka. Ah, samahani kidogo. Ah, nilikuwa nakuomba mara moja kama utojali uje hapa FM na shida nayo. Ndio kaka, ni issue muhimu sana. Okay, poa. Nataka nije kitambulisho basi. Kunywa kunywa. Ah, kunywa hadi ulewe, si unajua vitu vipo vingi hapa hivi. Ah, kunywa hadi ulewe, si unajua vitu vipo vingi hapa hivi. Mpenzi wangu.
Blaza, my blaza.
Oh, kaka.
Vipi?
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Kaka, karibu keti huko.
Vitu vyetu.
Tumia vinywaji kakaangu.
Sawa, asante.
Sina kufaa.
Kaa unywe pombe huko wewe vipi? Una shida na shida gani? Kaa utekane.
Ah, kaka.
Naam.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kuacha majukumu yako kwa ajili ya kuja kunisikiliza nini ninachotaka kusema siku ya leo.
Nikwambie kitu blaza.
Naam.
Nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, lakini nimeacha nije nikusikilize tu wewe, kwa sababu ni muhimu kwangu.
Sawa kaka. Unayemwona hapa mbele yako ndio shemeji yako.
Shemeji yangu mimi.
Ndio kakaangu.
Dogo guys, umenifurahisha sana. Waiter, ongeza vitu.
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante za kazi.
Nzuri.
Bosi wako nimemkuta? Kuta.
Ndio.
Sasa. Wow.
Oh, my wife.
Hey.
Welcome to office. Sema hizo surprises siku moja utakuja kuniua wewe mwanamke.
Sema nimekumisi.
Poa, basi keti.
Sasa. Za kazini hapa.
Ah, nzuri wife.
Nimekumisi.
Haunizidi mimi wife.
Yaani nimeona nisipoteze hata muda nije tu nikuone. Maana nimekumisi sana.
Kweli. Ila kwa kuwa umekuja, nahisi kuna jambo.
Eh.
Huwezi ukaje hivi.
Sawa, umekula lakini?
Nimeshapata msosi mke wangu.
Na nikajua uko busy na kazi. Maana wewe ukiwa kazini. Uko busy na kazi.
Niambie.
Nimekumisi tu.
Sasa mke wangu, kuna jambo nataka niongee na wewe.
Jambo gani tena?
Unakumbuka wale marafiki zetu wa kijijini?
Ah, wale wawili.
Ndio.
Ndio nawakumbuka.
Sasa wapo hapa mjini.
Ha, kweli?
Ndio.
Wamekuja hapa?
Ndio.
Mungu wangu jamani, hadi la.
Sasa ukiondoka nyumbani jioni, jiandae, tutatoka na marafiki zangu hao.
Mimi na wewe na marafiki.
Tutaenda kula bata kidogo. Si unajua tena?
Itakuwa vizuri. Mimi na wewe.
Jua. Ndio.
Mungu wangu, hadi raha. Yaani na mashemeji.
Ndio mke wangu.
Tushazoea tunatoka wawili, leo tunatoka na mashemeji.
Ndio hivyo mke wangu.
Itakuwa vizuri. Sawa, shemeji.
Tukale bata kidogo mke wangu.
Itakuwa vizuri.
Pendeza kipitie hiki. Na hilo komwe lako.
Asante.
Sawa.
Nakuona.
Vipi? Umefurahi?
Yeah, nimeenjoy.
Nilikuwa najua mzembe mzembe, kumbe unaogelea kama papa.
Mimi najua bana, sema nasikia baridi.
Kweli?
Napenda siku zote tu tunakuja.
Kweli? Usijali, kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuleta kwa sababu kazini nataka ni stop kidogo. Nataka niwaachie madogo endelee kufanya kazi, ni enjoy na wewe.
Okay, sawa, mimi nitafurahi.
Vipi?
Safi.
Unajisikia furaha?
Ah, yeah, nimeenjoy.
Si, natamani kile Jumamosi na Jumapili tuwe tunakuja.
Ndio utenge muda kwa ajili yetu. Sawa. Na ili mdevu.
Na hilo komwe sasa.
Ah.
Sema nakupenda sana. Natamani uwe na furaha wakati wote.
Nakupenda pia. Sawa.
Wewe kwangu ni dhahabu.
Umeanza misifa yako.
Kweli sitaki mtu yoyote atie doa.
Hamna kitu bana.
Ukichokozwa wewe ni sawa sawa nimemchokoza Lee D Dickson. Fundi vipi?
Safi.
Ah, sasa kuna gari la fundi Amosi.
Jumamosi ndo mimi.
Fundi Amosi ndio wewe?
Eh.
Ah, kuna gari nilileta garage hapa.
Sawa sawa.
Sasa sijui itakuwa imemalizika maana nimeiangalia hata hapa hamna. Hapa sioni kitu.
Gari lako limeshakamilika, limeshaenda nyumbani.
Ah, ondoka nyumbani.
Limeshaondoka.
Ah, sawa fundi, haina shida, shukrani.
Karibuni sana.
Asante. Sisi tunaondoka sasa fundi.
Eh. Haina shida.
Kama nini? Huo unaamka asubuhi sana unamwagilizia. Ukiamka asubuhi zote zinalingana, zinakuwa kama hizi hapo za kijani.
Kaka vipi?
Safi.
Za kazi?
Salama.
Naona upo unapiga piga kazi.
Ndio.
Kaka, kuna dogo nilimtuma Aje achukue hizi bomba zilete ziwani, ajaja?
Kaka. Hajaja, hajafika kabisa yani.
Basi sawa, wewe endelea na kazi.
Ndio, haina shida.
Mume wangu. Mbona unawaka sana? Ndio huwa hivyo kweli?
Si unajua mke wangu muda.
Ndio wache kufunga visikizo.
Hata hivyo ningefika ofisini, ningeulizwa si umeoa? Hapo huko hivi.
Usikute umefanya makusudi ili nikufungie.
Hapana.
Maana nakujua wewe tena.
Na sikio changu umeshaniangalia, naweza nikaondoka kazini, si ndio?
Sawa, unaweza ukaenda.
Basi poa.
Bye.
Dada, mambo?
Safi, karibu.
Asante.
Sijui nikusaidie nini?
Kaka Dini nimemkuta?
Ndiyo, yupo ofisini kwake.
Naweza nikamwona mara moja?
Unaweza kumuona, lakini ngoja kwanza nimpe taarifa.
Okay, poa.
Bosi, kuna mgeni wako, ni mruhusu aingie?
Sonia. Kuna mgeni?
Ndiyo.
Sawa, mruhusu aingie.
Sawa bosi. Kaka, unaweza kumuona.
Ah. Kaka.
Karibu.
Asante.
Abdalla.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu kaa. Karibu mdogo wangu.
Asante kaka.
Kwanza za siku.
Ni nzuri kaka.
Hauonekani.
Kaka. Ndio kaka, sionekani lakini nimekuja kwako nilikuwa na shida sana.
Ongea. Shida gani? Ongea, una shida gani?
Kaka, nimepokea taarifa kuwa mamangu ni mgonjwa sana.
Hebu kwanza yani tengua hiyo kauli kwanza. Afu ndo tusikilizane.
Nimepokea taarifa kuwa mama yetu ni mgonjwa sana.
Hapo sawa. Sasa kwa nataka nikusaidie nini labda ndugu wangu?
Naomba unisaidie pesa kwa ajili ya matibabu ya mama.
Pesa kiasi gani? Kaka, ongea, ongea.
Ili mamangu apone. Zinahitajika milioni 12.
Kuna lingine?
Hapana kaka.
Sasa chukua hii kadi, katoe hela yoyote unayotaka. Sawa?
Nashukuru sana kaka.
Sawa. Ni promise tu mama anapona, sawa?
Haya kaka.
Masia, habari? Sijui kutakuwa na diklopa. Kwa makini anapotumia hizo dawa.
Sawa, hivi hapa kwenye mkoba.
Kaka, nimekukuta waleti yako ya
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Avelina.
Avelina, umelelewa na nani?
Na baba na mama.
Avelina, nikwambie kitu. Katika maisha haya mtu kuokota wallet na kukupatia ni vigumu sana. Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Yaani urembo wako. Avelina, naomba nikupatie namba zangu. Ukiwa na shida yoyote nitafute dadangu.
Asante.
Haya. See. Wife. Mke wangu. Wife. Mke wangu.
Pita bana, mlango uko wazi.
Kipenzi changu hicho. Mke wangu. Haupokea hata mkoti.
Sio hapo.
Mke wangu. Umeivisha chakula?
Sasa hivi ndio unajua kama mimi ni mke wako.
Sasa mke wangu, si tuliyamaliza lakini.
Uliamaliza wewe na nani?
Mke wangu, nikwambie kitu. Yaani kwa maisha haya mtoto wa kike akokotee wallet sana.
Sikatai kuiokota hiyo wallet.
Ndio maana nikamsifia.
Ndio msifie mbele zangu.
Mke wangu, basi nisamee kama nimekukosea mimi.
Sasa hivi ndio unajua kwamba msamaha. Ulikuwa wapi kwamba msamaha uko mapema?
I'm so sorry. Samee. Unajua nimekukosea mke wangu. Mangapi tumepitia mimi na wewe. Ndio tuje tutengane leo kwa kitu kidogo kama kile mke wangu. Naomba unisamee.
Ungejua ni kidogo usingefanya vile.
Sawa basi naomba unisamee mke wangu.
Shoga yangu karibu.
Asante shoga yangu. Za hapa.
Zapa nzuri.
Nimekumisi sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi na ulivyopendeza.
Ah, shoga yangu kawaida tu. Mzima lakini.
Sisi wazima kama unavyotuona.
Shemu yuko wapi? Mbona simuoni?
Shemeji yako hayupo.
Ameenda wapi?
Ametoka tu kwenye mishi zake huko, ila nahisi atalala hapo, atachelewa kurudi.
Ah, okay.
Kwa vipi sasa shoga yangu kuhusu ile issue?
Shoga yangu, hata usijali, ndo nimefika. Sawa.
Nakukubaligi hujawahi kufeli.
Nataka nikupeleke kwa mganga. Akutengenezee mambo yako ya nyoke. Unajua kunyoka? Mwanaume mweke hapa au chini yako. Sawa. Yaani yule mganga ni hatari, anajua dawa balaa. Yaani nikikupeleka yule mwanaume atakuwa chini yako. Akitoka kazini afika anakabidhi pesa yote.
Haki ya Mungu.
Akitaka matumizi akuja kuomba, oh mke wangu, naomba nisaidie hela kidogo, sio nataka nikafanye nini nini. Yule mganga nikwambia Ashura kiboko.
Hicho mimi ndo ninachokitaka. Mimi mume wangu nampenda sawa. Ila japokuwa nampenda, ila nataka akae hapa. Yaani hiyo michepuko ya nje mimi sitaki.
Hata usiwazi. Hebu jiandae tuondoke.
Sasa hivi? Basi sawa, sasa hivi tu.
Fanya haraka.
Okay sawa.
Usisahau ile pesa ya mganga sasa.
Usijali. Sasa hivi.
Haya.
Shoga yangu, mimi ndo nishamaliza hivyo.
Basi tunaweza tukaondoka. Ili tusipoteze muda.
Twende. Kabisa.
Haya tu. Unasikia, usiogope. Hapa ndo tushafika kwa mganga. Tumsubirie mganga muda wote anaweza kaja.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu na huyo mtaalamu wako.
Hapo sawa. Maana ukiogopa anajua utaweza kutengeneza dawa vizuri. Sikia. Usiogope. Anasema hivi usiogope. Anasema hivi tuvue viatu tuingie ndani.
Karibu, usiogope. Karibu hapa ndo kwa mganga Nguda.
Mganga. Ndio huyu hapa rafiki yangu nilomleta. Anahitaji umsaidie. Anataka amshikie mume wake, amweke hapa kiganjani. Ampende. Kila anapoenda kazini alete pesa amkabidhi. Na endapo mwanaume anahitaji pesa aje amwombe mke wake. Naomba umsaidie sana rafiki yangu mganga.
Hapa ndo kwa mganga Nguda, hamna shida.
Sawa.
Hamna tatizo. Mme wako atakupenda zaidi.
Kweli mganga?
Shwari shikinywa alishivya lina danga lina mimba sura yake kama nyani. Umefika, umefika hapa ndo kwa mganga Nguda. Tatizo lako limekamilika. Unataka basi basi paka kwenye kifua asiyumbe yumbe mtaani. Hapa ndo umefika kwa mganga Nguda Nguda. Kijiji kizima wananitambua. Nyamro! Sasa ngoja niongee na babu yangu Nguda, mzimu wa mtambiko mitambiko. Hapo ndio umefika na sharti moja. Je, uko tayari?
Ndio mganga, nipo tayari.
Sikiliza, na sharti moja, ukifika kwako angalia pande tatu, mbele, nyuma na mkono wa kushoto. Nitakupa dawa. Ukishafika jikoni, tafuta chakula kizuri mwanaume ambaye anakipenda, sawa?
Sawa mganga.
Kumbuka ile dawa hata panya sione ninaokupa, sawa?
Sawa mganga.
Nyarugo!
Tayari mganga.
Meza yangu tu niite bandama la panya.
Sasa mganga, tutaipata wapi bandama ya panya kweli?
Nyarugo! Sasa utafanyeje kama wewezekani?
Mganga, sisi tuko tunaomba tulipe fedha. Maana bandama ya hiyo panya hatuwezi kumpata.
Ngoja niongee na mitambiko za mizimu za Nguda. Nisibirieni. Nyarugo!
Sawa. Shoga yangu, mganga wako ndio yupo hivi?
Ndio ipo hivi, usiogope. Maana hapa ameenda kufuatia dawa.
Shoga yangu, una hakika atatusaidia?
Na hakika atakusaidia kwa sababu hata mimi ananisaidia sana na ndio maana nimekuleta. Wewe vumilia, anakuja amekufuatia dawa.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe na mganga wako.
Usiofunikwa nimesafiri kidogo kwenye mizimu za Nguda mitambiko. Nakupa dawa. Sawa. Unaishi naye?
Huyu ni rafiki yangu, siishi naye mimi.
Sawa. Hiyo dawa weka kwenye chakula ambaye mmeo anakipenda. Shaiki na we usile. Ukila kile chakula kina dawa utabadilika na kuwa mende. Mmeo atakupenda hata kaa ndani ya nyumba. Kamata, usiogope. Shika. Chua. Hiyo dawa na kukabidhi. Mnaweza mkaondoka.
Ah, umepata taarifa zangu na kuja, umekimbia. Kama ni mwanaume kweli usingekaa tukaonyeshana mwamba. Upumbavu. Wewe si mganga, mganga kweli? Mimi siamini uganga. Sikia bro. Sijaja kwa ugomvi wala kwa shari. Achana na mke wangu kumrubuni mambo ya uchawi. Katika maisha yangu huwa siamini uchawi, na muamini Mungu tu. Nimekupa onyo, sijaja kwa shari. Achana na mke wangu. Akija mara nyingine mwambie arudi alikotoka, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Kwanza kijana, tuliza mokali. Umeingia kwenye choo cha kike. Umeingia cha kike ewa. Cha kike ewa. Kijana, umekuja na mikwala na mengi umeongea sana. Kijana, kwanza umejiamini kuingia kwenye mzimu wa Nguda.
Umemaliza? Nimeshakwambia. Sina muda wa kupoteza hapa.
Unabishana na mganga, nitakubalisha wewe bata kijana.
Fanya chochote, fanya chochote. Fanya chochote. Nimeshakwambia.
Jiangalie kijana. Kijana ambaye sasa ameingia cha kike, huyu atakuwa bata. Nitambalisha wewe bata, hanijui. Umeingia cha kike ewa, cha kike ewa.
Hani. Hani.
Naam.
Njoo.
Kuna nini mke wangu?
Mimi nishakuandalia chakula.
Ah, maswala diko diko.
Njoo ule.
Sawa, nakuja.
Wai sasa.
Ah, mke wangu. Ndio maana huwa nakupenda sana kwenye haya mambo.
Ulikuwa umelala?
Sababu kuna mambo nilikuwa nayamalizia huko chumbani.
Hizo kazi zako.
Nini sasa leo umeniandalia?
Kuna chakula kizuri unachokipendaga.
Kwa hiyo naweza nikafunua.
Nakufunulia mwenye haraka ya nini? Mambo mazuri hayataki haraka.
Ndio maana nikaoa.
Okay, sawa.
Ah, wali na mandondo.
Surprise.
Yaani unanijulia tu.
Karibu chakula mume wangu. Kabla hujashika sana, hujasali. Unavyopenda wali maharage kama mtukufu.
Sijua tena napenda wali na maharage. Wali na maharage? Ah, napenda sana.
Okay.
Basi poa. Nisalie sasa hivi tu.
Mimi usali mwenyewe.
Basi poa. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, amina. Mungu tubariki chakula chetu tuweze kutumikia vyema. Amina.
Amina.
Hapo sasa umefurahi. Kwa hiyo naweza nikala.
Unaweza ukala.
Ah. Wewe kulisha kidogo basi.
Wewe kula.
Ah.
Kula tu.
Kweli?
Na nilikuwa nakuona kula bana.
Ah.
Au mimi ndo nikulishe wewe?
Kidogo.
Kula.
Unakataa.
Kula tu mume wangu.
Ah, basi sawa.
Basi kunywa na maji.
Sawa.
Kunywa.
Sema wali wa leo na ladha tofauti. Tukume kama na viungo. Na siku zote.
Nimemix nazi kidogo tu kwenye maharage.
Ah, ndio maana kwa sababu ladha ninayosikia humu tofauti kabisa. Kumbe leo umeona niweke na nazi.
Wazazi wangu, wazazi wangu, mmelipiza kisasi na hizo mali nilizowapatia ni kwa ajili yangu. Kwaheri.
Ni mke wangu, mbona unapiga magoti?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamee kwa kosa gani ulionifanyia?
Najua hujui kilichotokea, lakini naomba unisamehe.
Mke wangu sawa, kitu gani kilichotokea? Mbona sikuelewi? Mbona tokea nimepata uchizi hili jambo limetoka, mbona umenijali? Wewe ndio umenipeleka kwa mchungaji, wewe ndio umenitunza, umeniogesha. Sioni ulichonikosea mke wangu.
Hapana mume wangu, wewe unasema tu hivyo, lakini hujui chanzo nini mpaka ukawa vile.
Basi sawa mke wangu, hebu nieleze yani kulitokea na nini hadi nikapatwa na uchizi, nikawa sieleweki.
Mume wangu, mimi nilienda kwa mganga
Ulienda kwa mganga? Sawa, ulienda kwa mganga kufanyeje?
kuchukua dawa ya kukuwekea wewe
Ili
uwe wangu tu, usitoke na wanawake wengine.
kivipi? Yani uliniwekea dawa uwe niwe wako kivipi?
Uwe wangu tu, usiwahi kuniacha wala usiwe na wanawake wengine.
Unataka kuniambia ule uchizi niliopata chanzo ulikuwa ni wewe?
Ndio mume wangu. Lakini nisamehe mume wangu.
Mke wangu. Mke wangu, kipi ambacho sijakupa hadi unafanya hivyo mke wangu? Mke wangu.
Naomba unisamehe, haikuwa makusudi.
Lakini unakumbuka tulikotoka? Tulikuwa maskini, hatuna hela. Kwa nini sikuchiti huko mwanzo nije nikuchiti leo mke wangu? Mke wangu umenikosea sana.
Lakini haikuwa akili. Mume wangu nisamehe, hayakuwa mawazo yangu, shetani tu alinipitia.
Basi sawa mke wangu. Kwa sababu katika maisha kuna mambo mawili. Kujishusha na msamaha, kuconfess. Mke wangu mimi nimekusamehe.
Asante mume wangu.